Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakum Ramadhanu shahru baraka, inakujieni Ramadhani ni mwezi wa baraka, mwezi wa baraka. Kuna kitu kingine hapo nataka nikieleze ili usiogope ukisikia Ramadhani inakuja. Uipokee Ramadhani kwa shangwe, kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa kuchoma madhambi. Lakini sio madhambi tu, mwezi wenyewe wa Ramadhani shahru baraka, ni mwezi wa baraka, mwezi wa baraka. Jamaa, mnaijua baraka ni nini? Baraka, baraka, baraka ni kitu cha msingi sana duniani. Kosa kila kitu, bakiwa na baraka. Kila kitu ikosa, lakini hakikisha una nini? Maisha yako yana baraka. Baraka ndiyo ziada ya neema na faida na natija kwa anavyovimiliki mtu. Umri wako ukikosa baraka hauna maana. Mali yako ikikosa baraka haina maana. Watoto wako wakikosa baraka hawana maana. Kazi zako zikikosa baraka sawa sawa na kuwa huna kazi. Hata ilmu kama Mungu amekujalia umesoma sana, umesomeshwa na mashehe zako na walimu zako, lakini hawakukubariki, basi wewe utaonekana kama mwenda azimu tu, ilhali una maalumati walfununu wal maarif, lakini ukiwa una baraka, hata kama una kitu kidogo kitaonekana kikubwa, kina maana, kina thamani mbele za watu. Hamjaliona hilo? Nikupe mifano michache. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 63, miaka 63, miaka 40 kabla ya utume wake na miaka 23 ndani ya utume wake. Hivi nikuulize wewe, miaka ambayo kwamba imekubakisha wewe hapo imekaa sasa hivi ni ile 40 au 23? Hivi kati ya 40 na 23 mingi ni ipi? 40. Lakini ile kunufaisha wewe ni ile mingi au michache? Kwa sababu ile ndio ilikuwa ina baraka. Haina maana kwamba ile mingine haikuwa na baraka kwa mtume, lakini nataka nikuonyeshe maana ya baraka. Baraka ni kufanya kitu kidogo kwa wakati mdogo, lakini kikanufaisha sana.